Na sasa tujiunge na Hilal Riami kwa habari za michezo za kimataifa.
Mabao matatu kati ya matano yaliyowekwa kimiani na Gareth Bale na mengine mawili ya Karim Benzema akifikisha magoli 100 ndani ya klabu hiyo yamempa faraja kocha Zinedine Zidane, ikiwa ni ushindi wa kwanza mnono kwa mabao 5-0 dhidi ya Deportivo la Coruna Santiago Bernabeu tangu alipochukua wadhifa huo kutoka kwa Rafael Benitez. Kocha huyo amewapongeza wachezaji wake kwa hamasa kubwa na ari ya kujituma na hasa kwa kucheza, kushambulia na kujiamini, kuendelea kupambana katika ligi kuu ya La Liga na kutofautiana kwa pointi 2 na mahasimu wao FC Barcelona wanaoshikilia usukani wa ligi hiyo. Zidane amebainisha kuwa siku zote kocha huwa mwenye furaha kama timu inapata matokeo mazuri, kwani haikuwa rahisi dhidi ya timu isiyotabirika ya Deportivo la Coruna, na hasa baada ya kuongoza kwa mabao 2-0 hadi mapumziko, itaongeza chachu ya ushindani miongoni mwa wachezaji. Bao la kwanza liliwekwa kimiani na Karim Benzema kwa kuusindikiza mpira uliopigwa na Sergio Ramos na kumpoteza maboya mda mlango wa La Coruna kabla ya Gareth Bale kupachika bao la pili kwa kichwa na la tatu kwa shuti kali ya chini baada ya kupata pasi ya Cristiano Ronaldo na kisha Bale kuongeza la nne kwa kichwa tena na bao la tano likihitimishwa na Karim Benzema. Naye mshambuliaji nguli Lionel Messi ameendelea kutikisa nyavu mara tatu kwa ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Granada Club kwenye uwanja wa Nou Camp na lingine likifungwa na Luis Suarez na kuiwezesha timu hiyo kujikita kileleni kwa kufikisha pointi 42 ikifuatiwa na Atletico Madrid yenye pointi 41 na Real de Madrid yenye pointi 40.